But mimi nasema hivi, we are giving you 24 hours to produce Mercy Chepngeno. If you don't produce Mercy Chepngeno within the 24 hours, there will be no peace in Nakuru.
Yes.
No mercy?
No peace.
Sisi tunataka kupatia makataa the medical superintendent na the minister for health ya kwamba kama vile ambavyo Brian walisema no, no Brian, no peace, na hata pia hapa itakuwa kwamba no mercy, no peace. Kwa majina naitwa Simon Sangale Ole Nasieku, mwenyekiti wa Nakuru Human Rights Network. Siku ya leo mahali hapa katika PGH ni siku ya huzuni sana. Ni siku ambayo inaelekeza yale mambo ambayo yamekuwa tukiyakashifu, na ninaona hofu sana katika kaunti ya Nakuru. Nami nasema kwamba siku ya leo tukiangalia wazazi hawa ambao ni mama na baba ya Mercy Chepngeno walikuwa wamzike mtoto wao marehemu ambaye ni wa miezi 7 jana kule Bomet, lakini azma yao haikufanyika. Tunaona katika eneo la Bomet walikuwa wameweka hema, watu walikuwa wamejiandaa kwa sababu ya mazishi na haikufanyika. Mimi ningependa kutoa sikitiko yangu sana sana, nikiangalia kwamba sio zaidi ya mwaka mmoja uliopita katika hii facility tunakumbuka Dr. Langat ambaye alikuwa ni doctor intern, na yule daktari tulijua kwamba hapa tu katika nje ya hii fence, hapa katika hii entrance aliweza kupatikana usiku ameuliwa. Na sio miezi 3 iliyopita tunakumbuka kwamba katika kule South Cemetery kulikuwa na biashara ilikuwa inaendelea ya kufukua watu yale mifupa na kuweza kuyaweka katika mabaga, hatukujua zilikuwa zinapelekwa wapi. Na siku ya jana nimeweza kupigiwa siku usiku kwamba mama na baba ya Mercy Chepngeno wamekuja mahali pale kwenda kumchukua mtoto yao waende wamzike kule Bomet, na imekuwa kwamba hawajapata mwili. What is happening to this county, Governor Susan Kihika? I think kuna watu ambao wanafanya kazi chini yako who are sabotaging the legacy ya Governor Susan Kihika katika kaunti ya Nakuru. Haiwezi kuwa kwamba katika the same facility daktari anauliwa. Hapa hapa katika cemetery mifupa inachukuliwa inaenda inapotea. Hapa hapa tu tunasikia mtoto kwa mara ya kwanza amechukuliwa na amezikwa. Hatuwezi sema kwamba there was a mix up in the bodies. How do you mix up? Mtoto akiingia katika hii facility, kitu ya kwanza anakuwa documented. Ya pili anawekwa ile tag katika mkono. Ukisema kwamba inaweza kuwa kwamba mtoto alichukuliwa akaenda kazikwa na familia nyingine, is there a balance of children katika hii hospitali ambao hawajachukuliwa na wazazi wao? Sisi tunataka kupatia makataa the medical superintendent na the minister for health ya kwamba kama vile ambavyo Brian walisema no, no Brian, no peace, na hata pia hapa itakuwa kwamba no mercy, no peace. Tunasema no mercy, Kwa hivyo tunawapatia makataa ya 24 hours.
No peace.
Mtoto huyu asipopatikane apatiane kwa wazazi wake, kama vile tulifanya kule katika maeneo ya Nakuru ya Brian, no Brian, no peace. Pia kutakuwa na mambo ya no mercy, Kwa hivyo ni vizuri sana serikali iangalie jambo hili.
No peace.
Hatuwezi kuwa tunapoteza watu katika kaunti ya Nakuru. Tulimpoteza yule Richi Otieno, aliuliwa kwa njia ya unyama. Hivi karibuni tunasikia kwamba Brian Odhiambo ameweza kutekwa nyara na watu wa KWS, na sisi tunaogopa pia kwenda kotini kwa sababu tutaenda kotini na wale majaji wako katika koti ya Nakuru, the most corrupt judges in Kenya. Unakuta kwamba the evidence inatolewa pale kwamba affidavit ya ofisa wa KWS alisema mimi nilibeba Brian Odhiambo na hii gari ya KWS, akafika mahali akaniambia nataka kujisaidia, alafu akatoroka. Alafu the same judge anasema kwamba there is no evidence ya kuoneshana kwamba KWS walikuwa na Brian Odhiambo. Hata sisi tukikuja kotini tuseme kuende kotini and tulete ile habeas corpus ya kuproduce the body, of which we are going to do that. Tukifika kotini, are we assured of justice ya kwamba tukienda pale High Court ya Nakuru wanaweza sema kwamba hata mochari ya Nakuru PGH hawakumpokea mtoto ambaye ni Mercy, which can happen. Kwa hivyo tunaomba the medical superintendent Dr. Waweru, siku ya leo tumempatia 24 hours ahakikishe kwamba the entire hospital imeangaliwa kila mahali, kama kuna mahali kamefichwa, mtoto amefichwa apatikane, na kama kuna maafisa wako, kwa vile tumesikia kutoka kwa hii hospitali yako ya kwamba kuna mvurutano kati ya wale wako katika mochari, there is a sabotage going on, vuta ni kuvute kati ya maafisa wale ambao ni wa mochari. Ikiwa kuna wale wanafanya hivyo ili kwamba kuharibia wengine kazi, wakamatwe, Wapelekwe kotini ili tuweze kupata justice for Mercy. Na Governor Susan Kihika, tafadhali, Governor, you are the governor, you are the person responsible for this county. Strike the whip. Tumekuwa tukilia kwa muda mrefu. There are ministers who are letting you down. Kuna haja gani ya kukaa na mawaziri ambao hawafanyi kazi yao kwa njia inayofaa? Tunaona magavana wengine kama kina Wavinya Ndeti na wengine wamefanya mabadiliko katika serikali yao. Wametoa wale mawaziri ambao ni walegevu wanaofanya mambo kama haya. You must strike the whip ili tuweze kuwa na confidence kwamba Governor Susan Kihika, wewe unataka kufanya kazi kwa wananchi. Na PGH, tafadhali, vile tumesikia tu MCA wetu huyu ni yeye, ninapenda kumpongeza sana. MCA wa Jeff, he's a general. Ikiwa ni wakati wa War Memorial alipigania, ikiwa ni wakati wa mtoto wa Mercy anapigania. Ningependa kukupongeza sana MCA na ushikilie hiyo roho. Tunasema kwamba no mercy, no No mercy, Kwa hivyo mpole sana kwa wazazi, na mimi sijui itafanyika aje kule Bomet.
Peace. No peace.
Already wameshajipanga jana mazishi, sasa imekuwa ni huko Bomet ndio hasira iko zaidi. Tunaona kwamba huyu kiongozi wa mlemavu wako hapa, the mother is deaf and dumb, the father is deaf and dumb, hasikii. They need a translator hapa ili akuweza kuelezea yale maneno yanaendelea hapa. Huyu ndio mwakilishi wa walemavu ambaye ni amekuja kwa familia. I would like also to thank the Baptist Church katika eneo la Kiratina kwa kusimama na hii familia sana. Baptist Church, Mungu awabariki sana. But mimi nasema hivi, we are giving you 24 hours to produce Mercy Chepngeno. If you don't produce Mercy Chepngeno within the 24 hours, there will be no peace in Nakuru.
Yes.
No mercy?
No peace.
Thank you.
Kama kulikuwa na mix up, si lazima kuna mtoto alibaki. Ako wapi huyo mtoto?
Sababisha hawa wazazi waliingia pamoja wakatoa toa miili ya watoto wakaleta hapo, wazazi wakaangalia wakapata.
Yeah. Sisi tunataka kuambiwa aje mtoto alienda na hii familia wakaacha wao by this name, hiyo tutaelewa, lakini kwanza kutuambia there was a mix up ya watu.
Twende, twende, twende nje.
Endeni. Kubeba ufala. Ish. Sikuja kutuambia hapa ati there was a mix up on what?
No mercy, no justice. Hmm? Eh? Ile mnasema no mercy, no justice.
Sababisha hawa wazazi waliingia pamoja wakatoa toa miili ya watoto wakaleta hapo, wazazi wakaangalia wakapata.
Yeah. Sisi tunataka kuambiwa aje mtoto alienda na hii familia wakaacha wao by this name, hiyo tutaelewa, lakini kwanza kutuambia there was a mix up ya watu.